Jina naitwa Neophytus Chano Mtwale. Tukio la juzi mimi nimelipitia mida kama ya saa, nilipokea kama saa 4 za usiku, nikapigiwa simu kwamba jirani yako kwa jina maarufu Sarakadege amekamatwa na mamba. Sehemu gani? Akasema sehemu ya Mruoga kwa Majipoa. Alikuwa anafanya kazi gani? Nikawauliza. Akasema alikuwa ameenda kuoga. Sawa, kweli nienda kwenye tukio, nilikuta watu ni wengi, wamehudhuria wengi, na baadaye nikaonyeshwa nguo zake marehemu. Basi tukapanga utaratibu wa kutafuta kesho yake. Kulivyokucha asubuhi, tukaenda kutafuta. Katika hali ya kwenda kutafuta hatukumkuta mbali, tulimkuta jirani tu hapo kwa Pius, amewekwa juu kidogo ufukweni mwa maji kidogo pembeni, ameshaliwa sehemu yote hii ya tumbo na miguuni, miguu imeshatobolewa. Ndio tukabeba maiti tukaleta mpaka hapa, tukaendelea na taratibu za kustiri. Ndizo taarifa nilizozipokea mimi. Kwa kwangu ilikuwa ni asubuhi saa 3:30, akaenda kuchota maji pale mwaroni. Alipomaliza kuchota maji anatembea, ndo mamba akamrukia akamkamata kwa juu kama kutoka kwenye maji kwenda kwa juu kama mita 1 hivi, akamwangusha majini. Alikuwa na sufuria na sufuria likaenda majini. Mimi nikasikia yowe, alipopiga yowe nikakimbia, ndio nikakuta sufuria iko majini. Ndio nikauliza nini, wakasema Emiliana amekamatwa na mamba. Kwa kweli kwa huzuni sikujua, na mimi niliingia majini. Mamba baadaye ikamtoa juu kama sekunde 2 tu hivi, baadaye ikazama. Tulijitahidi sana kufanya jitihada za kutafuta, lakini bahati mbaya maiti haikupatikana kabisa.
Haya, tuanze kwa sauti.
Kwa majina yangu naitwa Feliciana Beinako. Ni mwenyeji wa kitongoji hiki cha Mruoga, kijiji Kasenyi. Mimi ni mwathirika wa janga la watu wanaokamatwa mamba katika kijiji hiki. Mwanangu alikamatwa mamba, alikuwa anaitwa Prudensia Chrysostom, alikamatwa mamba muda wa saa 12, ilikuwa ni tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2019, muda wa saa 12. Alikamatiwa maeneo ya kule Kumaroni kwangu, lakini bahati nzuri yake nilipata mwili wake, baadhi ya mwili, kichwa tu ndicho niliona. Nilikuta hapa huyo mama aliyetoka hapa ndiye alikiokota. Kwa serikali, naomba serikali itusaidie angalau walete jinsi ya kufanya hizi mambo watoke humu au wawaue basi. Naomba na TANAPA kama wako karibu, angalau na sisi tupate kufuta machozi, au kama hakuona uwezekano wa kuziua zile mamba, watufanyie utafiti, walete mashine, watufanyie, watutengenezee na bomba ya kuchotea maji, kwa sababu nguvu kazi sana sana inapotea hapa nchini kwetu, inapotea sana sana kata yetu ya Ikuza. Tumepoteza watu wengi sana na watu muhimu. Kwa naomba angalau watuchimbie visima na sisi tupate ahueni ya kupumua. Kama si hivyo basi tutaishi.
Baliatongo Kasimoni ambaye nilipata tatizo la kupoteza mwanangu kwa ajili ya kuliwa na mamba. Kijana wangu kwa jina alikuwa ni Simeon John. Kwa hiyo ndugu serikali, ninayo majonzi makubwa, ninayo masikitiko makubwa juu ya mwanangu kunipotea machoni na kuchukuliwa na tukio la mamba. Kwa hiyo naiomba serikali iweze kutusaidia kwa matukio haya yanayotupata ili tuweze labda kunusuru wengine ambao hawajatoka hapa duniani, kwa sababu hii limekisiri kwenye kisiwa chetu. Mimi mwenyewe nilitegemea labda mwanangu alikuwa darasa la 3, sasa hivi angekuwa darasa la 7, angekuwa ameunganika na wengine mwakani kuingia kidato cha kwanza. Lakini sasa nimepoteza malengo yangu yote, sina. Ninayo majonzi makubwa, ninayo masikitiko. Ninaomba msaada wa serikali iweze kutusaidia, kwa maana tukio hili sio la kwangu, ni zaidi ya watu 14 ambao sasa wameshatoweka duniani kwa ajili ya tukio la mamba. Sisi tuko katikati mwa ziwa, vitu vyote hivi vinatusakama. Bila msaada wa serikali hatuwezi kunusuru kitu na tutaendelea kuishiria.
Jina langu naitwa Daniel Mombe Kilibenti, ni mwenyekiti wa kijiji cha Kasenyi. Mimi naiomba serikali, kwa sababu swala hili sasa limekuwa na adha kubwa kwa wananchi, kwamba serikali sasa itusaidie kutumia wataalamu ambao ndio wataalamu wa mambo ya mamba na vitu vingine hivi, waweze kufika hapa na kushirikiana wananchi wa hapa ili angalau tuweze kukomesha uliwaji wa watu huu.
Mimi rai ya kwa wananchi nishawaambia wananchi, kwenye mkutano yote ya kwanza iliyokuwa imepita tuliwaelimisha wananchi, tukawaomba watu waache kuogea miaroni na kufanya shughuli zao miaroni. Lakini pia kwa sababu watu ni wengi na kila mmoja anakuwa na mawazo yake inakuwa inatusumbua sana hiyo. Ndio watu hao unakuta wanaingia katika mazingira ambayo mlishawazuia na ajali za hivyo zinajitokeza.